Alipokuwa anampigia mke wake simu, mke akawa apokee simu. Mwanamume kwa maelezo yake akanambia hivi, akawa ana hofu labda wamemteka au wamemuumiza.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Petro Masari ambaye inasemekana ni mwanajeshi mstaafu amekutwa amefariki nyumbani kwake akiwa na mke wa mtu aliyejulikana kwa jina la Merisiana Edward wakiwa watupu. Tukio hilo limetokea katika kata ya Ipuli mkoani Tabora na chanzo cha vifo vyao bado havijajulikana na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi.
La polisi mkoa wa Tabora mchana wa leo majira ya saa 7 tumepokea taarifa za watu wawili, mwanamke na mwanaume, ambao wamekutwa kwenye chumba kimoja katika grocery moja maeneo ya mtaa wa Ipuli mkoa wa Tabora katika manispaa, na watu hao wamekutwa wakiwa wamefariki kwenye chumba hiki, na mmiliki wa grocery hiyo ambaye ni mwanaume mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na mwanamke ambaye alikuwa ni mhudumu katika grocery hiyo wamekutwa wakiwa pamoja kwenye chumba hiki ambako waliingia chumbani hapo jana usiku majira ya saa 8, na leo wakati wahudumu wenzake wakimtafuta mhudumu huyu walikuja kubaini kwamba watu hao wawili wamekutwa wakiwa wamefariki ndani ya chumba hichi. Chumba kilikuwa kikitumika kama store na hakina madirisha. Kwa hiyo miili imechukuliwa imepelekwa kwenye hospitali ya rufaa Kitete. Uchunguzi wa kitaalamu utafanyika ili tuweze kujua sababu halisi ya vifo vya watu hao.
Kwa majina anaitwa Jumanne Kazimoto, mwenyekiti wa mtaa Majengo, kata ya Ipuli. Leo nikiwa katika majukumu ya kawaida pale ofisini, alikuja mtu akajitambulisha kwamba yeye amepotelewa na mke wake toka jana usiku, na katika maelezo yake baada ya kufanya uchunguzi wa mwisho akawa amebaini kwamba mke wake yupo katika nyumba hii husika. Kwa hiyo tuliondoka mimi na wajumbe wangu tukafika katika nyumba hii. Baada ya kufika katika hii nyumba tulikuta mlango upo wazi, nikaingia, nikaelekezwa katika hicho chumba, na nilipofika kule nilikuta watu wawili wamelala kule kitandani, lakini wakiwa hawana nguo wote, lakini ile maiti ya mwanamke ilikuwa inatoa povu jingi mdomoni.
Endelea kufuatilia BENCICO Creativity kwa taarifa zaidi.
Sasa katika ile harakati ya kugusagusa kidogo zile nguo hakuna aliyeshtuka. Kwa hiyo kulikuwa na dalili kwamba watu si salama. Kwa hiyo hatua niliyochukua ni kupiga simu polisi, na kwa bahati polisi wameshafika, tumeingia na tumeitoa zile ni maiti zile. Japo anaye confirm ni dokta, lakini kwa macho tuna ufahamu inaonekana ni wamepoteza maisha.
Edward Liwali Ngeleja au Ngeleja. Huyu ni ndugu yangu
Anaitwa nani ndugu yako?
anaitwa Petro Masali. Ni mstaafu wa jeshi, alikuwa mstaafu wa jeshi akiwa na cheo cha sergeant. Unaona? Taarifa yoyote mimi nilikuwa sina, muda mrefu hatujaonana naye, karibu ni miezi miwili. Mimi niko nafanya kazi chuo cha utalii kule Tuli. Sasa nikasema leo nije huku, nilikuwa na mambo mawili matatu. Sasa nikasema nizungukie huku. Nafika pale ni Sahungu pale, tunaona kikundi cha watu. Jamani, kuna watu wamekufa kule, kuna watu wanakufa. Tukaanza kuja huku. Kupata taarifa, tukapata taarifa kwamba Masali kafa na mwanamke. Sasa hatukujua ni mwanamke gani. Toa maiti zote akasema ni fulani ambaye mama mmoja huwa na hapo watano.
Ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu. Sasa hili na sisi kwa limetugusa sana. Mimi sitakuwa sina mengi ya kuzungumza.
Marehemu alikuwa na mke?
Na watoto wengi tu walitengana, mama naye akahamia nani uledi.
Endelea kufuatilia Benciko Creativity kwa taarifa zaidi.
Kama ndugu, mlikuwa mnajua taarifa za ndugu yenu kuwa anachepuka na mke wa mtu?
Kwa kweli ilikuwa sio rahisi, lakini mama mke wake ndio alikuwa anajua. Na wengi nani tuseme public mtu aweza akatamka, lakini ilikuwa limevuja sana. Ilikuwa limevuja sana. Ikaleta tafarani sana, mtu na mke wake na nini, mpaka kusambaratika, akabeba wajukuu watoto, baba kabakia peke yake. Hii ndio issue kubwa kweli kweli.
Mnahisi nini kwenye kifo hiki? Labda ni huku kutoka na mke wa mtu ndo kimepelekea umauti wao?
Sasa huwezi ukasema kwamba hivi imepelekea hivyo, kwa sababu liko kwenye jamii hatuwezi kuelewa. Kwa sababu vyombo vya sheria na dola ndio vitakaochunguza. Sisi wengine ni watu wa nyuma, tutasikia basi.
Msimamo wa ndugu kwenye hili ni upi?
Msimamo wa ndugu baada ya mrejesho, serikali imeenda kuchunguza mtu tupate nani postmortem ya nani ya madaktari, basi wataongea. Kama mtawezekana kufika nyinyi waandishi wa habari kesho yake, basi mtapata mrejesho.
Mimi naitwa Mama Innocent kutoka mtaa wa Mwalitani Ipuli. Aliyefariki ni msimamizi wangu wa ndoa, niliwasimamia ndoa mwaka huu. Lakini baada ya kupata taarifa hizi, jirani yangu mmoja akawa amekuja nyumbani. Akaniambia, Mama Ino, una taarifa gani? Nikamwambia sina. Akaniambia Mwatano kafariki. Nikampigia mume wake simu. Akaniambia hivi, njoo shule ya sekondari Ipuli. Nikafika hapa nikampigia. Baada ya kumpigia akaniambia njoo huku nyuma, nikaenda. Nikamwambia shida ni nini? Mume wake akaniambia alikuwa hayupo, alikuwepo Urambo. Akampigia simu akamwambia nitumie shilingi 10,000 ya nauli, akamtumia. Huwa wana tabia za kuwasiliana. Alipokuwa anampigia mke wake simu, mke akawa hapokei simu. Mwanamume kwa maelezo yake akaniambia hivi, akawa ana hofu labda wamemteka au wamemuumiza. Akapiga simu kwa wanae. Wanae akasema mama kaondoka asubuhi kaenda kazini. Mwanamume akawa anafuatilia kwa kina. Baada ya hapo watoto wake wa marehemu wakawa wanakimbia huku na huku kwa ajili ya kuchunguzi kumtafuta mama. Lakini binti wake mmoja mkubwa akaona watu wanakimbilia huku kwa huyu mzee, ikabidi na yule binti aje huko. Nikamuuliza mume wake, kwa nini binti alihisi kwamba mama atakuwa huku? Mwanamume akanijibu kwamba walikuwa na mahusiano na huyu baba toka muda mrefu, miaka iliyopita. Ameshaitisha kikao zaidi ya mara kadhaa, lakini mke akawa hasikii na huyu baba akawa hasikii. Lakini matokeo yake ndo hayo.
Kwa upande wao majirani wa marehemu Melesiana na wenyewe wamepaza sauti zao wakishangazwa na tukio hilo.
Asante. Marehemu wa kike mimi ni jirani yangu. Asubuhi mida ya saa 5 tulisikia kelele nyumbani kwake, watu wakiwa wanalia. Baada ya kufika pale wakasema mama mwenye nyumba pale kafariki. Basi tulivyoondoka akasema kwamba amefariki, amefarikia makaburini. Walivyosema wenyewe kwamba ni amedondoka, amekutwa kadondoka. Basi tulivyokuja mpaka huku ndo tukashangaa, wakasema kwamba wapo ndani. Ndio baadhi ya watu wakasema kwamba wamekufa watu wawili, mwanamke na mwanaume. Ambaye mwanaume ni huyo askari jeshi mstaafu, huyo mwanamke ndio huyo Mwatano ambaye ni ana kilabu kocha ya pombe. Lakini sasa kwa maelezo ya watu ambao tulikuwa tunapigana nao pale story, wanasema kwamba mwanaume jana alikuwa anachambua uyoga, anakatakata. Baada ya hapo ndo akapika wakala. Sasa wengine wana wasiwasi kwamba labda ule uyoga kuna ulikuwa na sumu. Baada ya pale walikunywa tena pombe. Sasa sijui kama ni bia au ni pombe za kienyeji. Sasa ndo hatukupo tunajua kwamba nini ukweli ni upi. Ndo baada ya uongozi kuja ndo kuja kukuta wameshafariki.
Limewasikitisha kwa namna gani tukio hili?
Limetusikitisha sana, pia limetufundisha. Yaani ni aibu kusema ukweli kwa sisi, kwa mwanaume kidogo itakuwa sasa, lakini kwa sisi wanawake na wamama ambao tayari wana familia zao ni aibu sana. Manake hata mwanaume yani kama yani inavyosemekana mwanaume anajua mahusiano ni ya muda mrefu sana na wamejaribu kuwatenganisha lakini haikuwezekana.
Naitwa Mwantende Ali Mwantende. Hichi kitendo au kitendo kilichotokea hapa kwa Mwenyezi Mungu ni kitu cha kawaida, lakini kwa binadamu kimekuwa ni aibu. Na hii aibu kubwa imetupata kwa sababu moja. Mwanamke ni mtu ambaye tunamfahamu, tunamuelewa na ni mfanyabiashara ambayo sisi wengi pale tulikuwa tunakwenda kujistiri kwenye ile anachouza. Na mwanaume huyu tunamfahamu, alikuwa mwanajeshi mstaafu, naye tunamfahamu. Lakini haya yaliyotokea, naomba kwamba tuyachukulie ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ila tujifunze kwamba limetokea kitendo cha aibu, na hichi kitendo cha aibu, hichi ni kitendo cha aibu. Tujifunze wanawake kujua kwamba mnajali ndoa zenu, na tujifunze wanaume kujua kwamba unajua wewe una mke wako. Hili ni kitendo cha aibu. Naomba tu sasa hivi sisi wakazi wa hapa tujipange tu kwa ajili ya kuwastiri.
Hili ni tukio kwa kweli si la kawaida, ingawaje kifo ni cha kawaida, lakini linasikitisha kutokana na mazingira yenyewe ya kifo. Kwa hiyo chukulia kwamba familia mbili zina msiba kwa wakati mmoja na sehemu maiti zilipokutwa kwa kweli haifurahishi katika mazingira ya kawaida. Kifo kweli ni sehemu ya maisha, lakini mazingira yenyewe ya kifo kama hiki, hata ukiangalia umati uliozunguka hapa wanaonyesha nyuso za kusikitika, hasa mazingira yenyewe ya kifo.
Wako ukoje kwa watu wakae katika ndoa zao na misimamo ya ndoa zao?
Kwa kweli uaminifu ni kitu kizuri sana. Hakuna kitu kingine kitakachoweza kuepesha vitu kama hivi bila kuwa na uaminifu. Tusisepetuke sepetuke, walau tuangalie ndoa zinahitaji nini. Upendo, inawezekana upendo ulikuwa umepungua hapa, ndio imesababisha yote haya.
Haihusiani na imani za kishirikina.
Kwa kweli ushirikina sidhani kama kwangu mimi, sidhani kama inachukua nafasi hiyo, kwa sababu watu wamelala, walikuwa wameamua wenyewe. Sasa ushirikina gani wa kumfanya mtu aamue kulala alafu afe?
Mimi kwa majina naitwa Ulimwengu Moshi Matabula, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata Ipuli. Kimsingi kwanza tumesikitika kwa tukio ambalo limetokea hapa kwa mzee wetu ambalo linasikitisha, lakini hatujui chanzo cha kifo cha watu wawili, kwa maana ya mzee mwenyewe ambaye alifariki pamoja na huyo mama, wamekutwa ndani kwa mzee. Kimsingi wamekutwa wakiwa uchi, hawana nguo yoyote, wakiwa wako chumbani, wakiwa wamelala kitandani. Hivyo jeshi la polisi limechukua miili baada ya kupata taarifa kutoka serikali ya mtaa. Jeshi la polisi limefika mapema kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani, lakini na viongozi mbalimbali. Jeshi la polisi limechukua mwili, kwa hiyo jeshi la polisi litafuatilia. Mwisho wa siku uchunguzi utabainika na jeshi la polisi litatoa taarifa kwamba kini ni nini.
Kwa macho ya kawaida mliwakuta na majeraha yani ya wazi.
Katika mazingira ya kawaida hawana jeraha lolote, tujaona wana jeraha lolote, lakini vipimo vya madaktari baada ya kufika hospitali ya Kitete, baada ya kufanya vipimo, basi madaktari watatoa taarifa kwamba kilichosababisha mpaka vifo vyao ni kitu gani, baada ya taarifa ya madaktari.
Palikuwa pana maisha gani hapo nyuma mpaka mmemtafuta usiku wote na mkaamua kuja kuingia kwa mzee Nasari?
Kimsingi sisi ni viongozi ambao tumepata taarifa baada ya tukio, lakini wanaelewa kiundani ni familia ambao ni familia ya mwanamke ambaye amefariki pamoja na mzee mwenye nyumba, lakini sisi binafsi hatujui kwamba walikuwa na maisha gani na
Ipuli, Manispaa ya Tabora. Hapa kwenye kata Ipuli, mtaa wa Majengo, kumetokea tukio ambalo la mzee wetu mzee Nasari pamoja na mama yetu Mwatano ambaye anafanya biashara,
Nasari nani, mkazi wa wapi?
mkazi wa Ipuli, mtaa wa Majengo.
Nasari nani?
Ubini wake ndio siufahamu mzee Nasari, na mama Mwatano ambaye ni mkazi wetu wa Ipuli, pia ni mfanyabiashara wa pombe za kienyeji katika mtaa wa Nyerere.
Haya,
Kwa tukio hili limetokea hapa, huyu mama hakuonekana nyumbani kwake usiku, wakaanza kumtafuta na baadaye kubainika kuwa alikuwa kwenye nyumba ya mzee Nasari, lakini wote wamekutwa wakiwa wamefariki. Kwa hiyo serikali pamoja jeshi la polisi, mwenyekiti wa mtaa alitoa taarifa kwa jeshi la polisi na wamefika hapa na wamethibitisha kweli tumekuta watu wamefariki, na mpaka sasa hivi miili yao imepelekwa katika hospitali kuu ya Kitete. Asanteni sana.
tukio gani mmelikuta hapo?
Hapa tumekuta tukio, mwanamke na mwanaume wameshafariki wakiwa chumbani kwa mzee Nasari yeye mwenyewe.
Wanasema mmewakuta wamegandana, ni kweli?
Hapana, haya kugandana mimi siyajui, nikuta wamelala ndani tu wakiwa pamoja chumbani.
Uchi.